You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
Kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe.
Si tuongee kenye ulikuwa umetuita, tukae chini tuongee.
Uko na bahati sana.
Wacheni tu mimi niende tu.
Wewe kaa chini.
Shika, shika. Tulia. Tulia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kai, please.
Eh?
Please, please. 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 Ni watoto wa wenyewe. Ni watoto wa wenyewe.
Eh?
Mimi sifanya kitu mbaya, hakuna kitu.
Ah, ni watoto wenyewe.
Unajua gharama ya kuwa na mtoto?
Please, please, please.
Unajua gharama ya kuwa na mtoto?
Tuweke bunduki chini basi.
Ah, Keti, keti, keti Godi, keti tuongee.
Eh?
Keti, Godi keti. Keti Godi. Tutaongea, tutaongea. Tutaongea baba. Please. Please, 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 please. Please, please.
Nini?
Wamesikia.
Eh?
Wamesikia.
Wewe.
Wamesikia.
Tutaongea.
Kazi nikupea ama nikupea kazi ya kulala na mtoto wangu?
Hakuna mtu lakini mimi siwezi.
Eh?
Guy, wacha, wacha.
Eh?
Wacha, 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 please.
Nikupea kazi ya kufanya nini huku?
Baba Brenda usitupige haki risasi please.
Mam mnyang'anye
Tuweke
Eh?
bunduki mam ndio tuongee. Sasa mtu atakuwa na bunduki tukiongea.
Nipe, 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 nipe please.
Mam mnyang'anye bunduki.
Leta.
Baba brother. Ah, ah, ah.
Leta.
Mam mnyang'anye.
Nataka kuwamaliza saa hii.
Hapana.
Hawa naua. Hawa naua. Hii nyang'au naua. Wacha. Wacha.
Mam mnyang'anye bunduki.
Wacha. Unaenda wapi? Kaa hapo.
Mam mnyang'anye.
Kaa hapo wewe.
Mam mnyang'anye.
Unaenda
Mam mnyang'anya.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mam ushamnyang'anya, unataka
Kupigana bana.
Pole, pole.
kutupiga bunduki kwa nini?
Wacheni, mi wacheni niende basi.
Mam, anatupiga
Pole, pole,
Wacheni kwenda.
bunduki kwa nini?
pole, pole, pole.
Wacha weka bunduki.
Eh, time anakuwa na bunduki mam.
Hakuna, hakuna, hana, hana, hakuna, hakuna,
Eh?
Eh, unataka kutupiga kwa nini?
hakuna,
Eh?
hakuna, hakuna.
Eh, mam, mam, anataka kutupiga bunduki kwa nini mam?
Please, Keti, Godi.
Na si tumekuja tu solve hii maneno.
Keti, Keti. Pole, pole. Keti, Keti, Keti.
Si tumekuja tu solve mam hii maneno.
Unapea mtoto wangu mimba?
Guy, Keti. Baba brother, please.
Unapea mtoto wangu mimba?
Please.
Eh?
Guy.
Hata hii nyang'au nimalize. Kuja hapa.
Hapana. Guy, hapana. Hapana.
Okay, mam, mam, mam,
Boma ni yetu. Na mtoto ni wetu baba brother.
Baba Brenda, najua tumekosea basi tuache
Baba brother.
Wewe.
tu solve hiyo kitu basi tu solve.
Wewe.
mam.
We should solve this matter.
Tukae chini tuongee.
Unaweka kwa mtandao mimi. Unaweka kwa mtandao mimi.
Tukae chini tuongee mam.
Unaweka kwa mtandao mimi.
Baba brother.
Eh?
Mtoto ni wetu baba.
Wewe kazi.
Mtoto.
Kazi nikupea kazi ya nini huku? Nikupea kazi ya nini wewe? Nikupea kazi ya nini wewe?
Ah.
Sasa una
Kai.
mam, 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 tumekuja hapa vita ama kusolve maneno.
Tulia. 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 Tulia.
Mam,
Tulia. Tulia.
Mi wacheni tu niende.
mam, tumekuja kusolve maneno ama vita.
Nyamaza. Nyamaza Godi, nyamaza.
Nikupea kazi ya nini wewe?
Nyamaza. Ah, nyamaza. Baba Brenda.
Mimi mko na bahati sana nyinyi.
Ah.
Mko na bahati nyinyi manyang'ao.
Tulia. Mtaniua. Mtaniua please. Mtaniua. Please.
Sawa, kaa chini. Kaa chini.
Msiongee chochote. Msiongee chochote.
Wewe nikupea kazi ya nini wewe?
Lakini bosi yangu,
Kumbe ndio kazi nakuanga ukifanya huku wewe.
si tumekuja hapa kusolve maneno.
Eh? Bado ufanya kazi wewe, kazi imekuwa mtoto wangu.
Sasa mambo ya vita na bunduki itatusaidia nini?
Eh?
Si umetuita tuongee maneno penye ulituita.
Baada ulea mtoto wako, unakuja kujaribu kulelea mtoto wangu.
Mbona huwezi kusikiza kenye tunakuambia unaanza kutuvuruga?
Wewe. Wewe kijana wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe.
Si tuongee kenye ulikuwa umetuita, tukae chini tuongee.
Uko na bahati sana.
Wacheni tu mimi niende tu.
Shika.
Wewe kaa chini.
Shika. Shika. Tulia. Tulia.
Mi nitaenda.
Samaritan keti. Keti. Tulia. Tulia.
Mara tunaambiwa sijui tuko ina sijui kuna kitu tunafanya mimi na wewe.
Tulia.
Ni aje mimi mom naweza kuwa nakuja kukusa.
Mungu mwenye upeana amani atupe amani. Atupe amani. Na tukue na amani please.
Juu inasemekana ya kwamba
Usikasirike. Usikasirike.
nataka kujua nini inaendelea wakati si uko huku. Nini inaendelea kwa nyumba wakati si uko?
Sasa
Mama Brenda.
Eh?
Hawa watu sio wamewaleta huku hawa watu.
Wacha nikwambie tu kweli. Hawa watu waliletwa na mke wa huyu.
Unajilisha nini wewe?
Waliletwa na mke wa huyu. Siwajui mimi. Siwajui. Mimi hata niliona hata ulichunguza ukawajua vizuri. Mimi siwajui tafadhali. Mimi I don't know them.
Nataka pressure yangu ipande.
Si umeniita tuongee. Sa kututolea bunduki ndio suluhisho.
Nilikuwa najaribu kuzuia. Godi, nyamaza. Ulinidharau sana ile wakati nilikuwa hapa. Ukanidharau kabisa Godi. Ona matokeo. Ona matokeo. Ona matokeo. Ona matokeo.
Lakini mamsi ametuambia tu solve maneno.
Aliyetafuta watu usini huyu. Na nikijaribu kuuliza hivyo naona zingizia maneno zingine hata ziko Godi.
Mmeniita tu solve maneno. So kelele ni ya nini?
So ni mimi nilitafuta maneno mom.
Godi, boma yako imeporomoka.
Kelele ni ya nini mama?
Sasa umekuja kwa yangu.
Kelele ni ya nini mama?
Mtoto ana mimba. Unanitakia nini Godi?
Ni ukweli mama.
Godi, nilikufanya nini?
Mama, hakuna siku kwa hii boma tumesolve maneno kifamilia, tukae chini tuongee kama watu wa media hawajakuja ama kabla hujaita watu wa media.
Nilikufanya nini Godi?
Kuna siku hata moja lazima watu wa media wakuwe ndio tu solve maneno, na siku tuna solve maneno lazima kukuwe na vita.
Na wewe uko na shetani mwingine anataka sana kunilaumu kwa chochote, kwa chochote. Godi, mimi nilikuita. Nilikuita.
Sasa tutafanya hivi.
Aliyekuita ni nani?
Wewe ulisema Nyango ndiye alileta hawa watu.
Ni yeye mke wa huyu aliwaleta.
Na ako wapi?
Mke wako ako wapi?
Nataka akuje.
Godi, ako wapi mkeo?
Yeye nataka akuje hapa.
Lakini si umetuita tuongee maneno.
Nataka bibi yako.
Mambo ya kuita bibi yangu kwa watu wa media, si uniambie kenye unaniambia ndio tu solve maneno.
Wewe sikiza. Bibi yako ako wapi? Nataka pia yeye akue hapa. Unakuja na bibi yako.
Ona.
Kwa sababu hii maneno hatuwezi ongea kama hayuko.
Nyumba mtu amkie asubuhi, utanipiga kutengenezea at least mtu apate amani hata siku moja.
Hii maneno nilikuwa nimekuambia tuongee jana ukakataa.
Tuongee. Jana mchana yote ulishida hapa vita.
Usiku si nimekuambia tuongee ukasema hatutaki kuongea na mimi. Simelala hapo usiku mzima.
Si wacha nipumzishe akili kidogo baba.
Hii maneno nilikuwa nataka ishe jana. Hata sijapumzika. Mnataka nikufanya pressure? Mnataka kuniua?
Ulikuja hapa?
Mnataka kuniua ni mnataka kuniua na pressure?
Ulikuja hapa nikakwambia upumzike siku ya kwanza. Ya pili, at least you think these things over. Hutaki, uko tu.
Juu nilipotoka hospitali nasikia mtoto hana ikifanya ile ya damu ako na mimba. Ultrasound hana mimba. Hata nimechanganyikiwa sasa.
Ulimfanya test akasema kuna mimba.
Hospitali gani hiyo?
Siku yetu kwenye tulienda jana ile private hospital. Akafanywa test kwa lab. Sasa mimi nimerudi hapa nimechanganyikiwa. Ya damu inasema ako na mimba, ultrasound inasemekana hana mimba.
Na result za ultrasound ziko wapi?
Si nilikuja nazo.
Sasa nikuulize Baba Brenda, vita si
Eh.
Zimepangwa haya.
solution. Umenipiga tu ngumi hapa. Umenipiga ukisema that mimi ndio nimekuwa.
Ni vile ninashindwa nini inaendelea hapa. Bado sijaelewa nini inaendelea hapa.
Mimi naweza kuja hapa nikiwa na intention gani seriously? You saw what we are.
Mimi sijui, mimi sikwangi huku mimi.
Wewe umeona chenye tumekuwa tukifanya kwenye mitandao. We normally expose the evil. Wewe hujaangalia na ukaona Godi kuna kitu ambayo anajaribu kuhide. Have you not seen that?
This is the last time alikuwa hapa. Godi alikuwa aggressive the same same way. Godi hataki kitu isikike, hataki kusikiliza, hataki kuambiwa, analisolve kila kitu na vita.
The reason
Na wewe mwenyewe nakwambia last time Godi alikuwa hapa.
hapana,
Na umesikia hata akisema if this man was not around, angetutandika mimi na Brenda na hata huyo mke wake.
venye nimeanza kulingana na venye nimefanya uchunguzi wangu, wamekuwa wakiongea na Brenda. Lakini sioni
Godi ukataa kila kitu. You are my witness.
Okay, you saw the messages, eh?
Nimuuliza kila kitu.
Can you elaborate to us, eh?
nimeona
Hizo messages zilikuwa zinasema nini Baba Brenda?
ilikuwa tu kuongea tu ile ya kawaida, kuko na maneno mingi. So ile tu salamu.
Unikujie kwa campus saa 10. Hiyo tu tuko wapi hiyo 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 hiyo. Siona maneno deep pale.
Na do you believe in that?
Huyu kijana kulingana na namjua,
Baba Brenda. See,
sioni kama kuna wanaweza kuwa wako na story kama hiyo.
we work with the media.
Aha.
We work with the media. Na
Umemuita?
Hayuko. Hayuko kwa nyumba. Sijui ako wapi.
mlikuwa mmerudi naye?
Nimeenda kumwangalia kwa nyumba hayuko.
Umpigie simu. Hujampata?
Hayuko kwa nyumba, si nimeenda kumwangalia hayuko.
Unaweza mpigia simu?
Sio nimpigie.
Nampigia mwambie akuje hapa saa hii. Kwa sababu sasa mimi nasikia yeye ndiye aliwaleta, mara sijui ni wewe, mara sijui ni huyu. Nataka kila mtu aongee nikisikia akiwa hapa. Niharakishe?
Lakini Baba Brenda, nikuulize, ni mimi hauamini au ni nini inaendelea hapa?
Hapana. Nataka kujua nini inaendelea. Unajua nasikia ati imekuwa pahali pa kusolve kesi.
To the best of my knowledge, nilikuwa nimefanya hivi. I got rid of him na mke wake.
Mimi nimempea kazi.
So I was expecting you, na wewe ukikuja to the juncture yenye tuko, utasukuma huyu na timu yake nje. Tubaki mimi na wewe na mtoto wetu.
Nataka kujua si hawa ni watu wazima. Kila mtu ajiongelelee. Sio ulikataa kuongea jana usiku?
Sasa nilikuwa naongea nini?
Si ulikataa kuongea? Wacha sasa tuongee saa hii.
Sasa wewe mwenyewe hata una address issues ukiwa na hasira.
Mimi leo nimesema nataka tunaongelea kuhusu mtoto wangu.
Mchana ndio hiyo ile kisirani ulishinda naye. Na kwani hata kama ni mtoto wetu tutaongea na vita Baba Brenda?
Sijui ama unaelewa.
And why, mbona hii aggressiveness sijaiona ukielekezea huyo msichana? Why is it directed to me?
Kwa sababu wewe nimeachia hapa. Ni wewe nimeachia hawa watoto.
We are equal parents. Na si ati ikifeli inakuwa ni
Mimi siwezi jigawanisha ati mimi nikuwe kazini na niko hapa. Wewe nimeachia hiyo responsibility, hiyo ni yako.
nitatafuta kazi hata mimi niwe natoka hapa naenda miezi 2.
Kazi yako ni kulea hawa watoto.
Nitatafuta kazi.
Tumeona miaka ngapi? Hiyo miaka yote mbona hujatafuta kazi, unataka kutafuta kazi saa hii?
Ulikuja hapa ukaniambia ati nibaki hapa nikichunga watoto.
Ama ushapata kwa kuenda sasa, ushapata kwa kuenda.
Nitatafuta kazi.
Ushapata kwa kuenda.
Kama nikipata kazi naondokea majukumu sawa.
Ndio wana mtoto anapata mimba, hizi tabia ametoa kutoka kwako.
Hata ulipata kazi. Usinirudie hiyo kitu tena.
Ashapewa, maybe ashapewa kazi kwa watu wa media. Ndio maana nataka kuondoka nje.
Godi, mimi usiniongeleshe vibaya
Sawa, anaongea kaa nani?
Jana nyamaza, nyamaza.
wewe.
Mimi napiga simu.
Usiongelee mambo ya media. Mimi mwambie muache hata nitoke niende.
Ah, mimi nilikuwa nasema tu.
Nimesema wewe
Unanipea Mungu.
Ashapewa kazi kwa watu wa media.
pigia mke wako na wewe unyamaze.
Huyu mwanaume uropokwa.
Na wewe shida yangu iko kwako.
Huyu mwanaume uropokwa.
Nimekuachia responsibility ya kuangalia mtoto, umeshindwa.
Mimi hata sijui umenihold hapa nifanye nini.
Ati anatafuta kazi, ashapewa kazi kwa watu wa media. Huyu mtu ushapewa kazi mama.
Anyamaza. Sasa unaruhusu aniongeleshe hivyo?
So wewe huyu ndiye amekupea kazi sasa.
Kazi ya nini?
Oh, sasa for 20 years mbona hujapata kazi, hujapata kwa kuenda?
Baba Brenda unaniangalia hivyo unaona kama sijasoma?
Unataka kuandikwa sasa, unataka kuandikwa kazi sasa.
Nilisoma, nikafanya heshima, nikaachana na kazi yangu nikuja nilee watoto wako.
So sasa nashindwa after 20 years unataka kutafuta kazi.
Si ndio kadi itaniondolea hizi lawama zote?
Sikatai umesoma, lakini sasa hivi umepata kazi after 20 years. Huyu ndiye anakupea kazi sasa. Wewe ndio unampea kazi.
Baba Brenda, mimi siko hapo, siko hapo.
Alikuwa na ajili bibi ya huyu, si mimi.
Wewe ndio unampea kazi.
Ni bibi ya huyu alikuwa anatafuta kazi kwa wao. Sijui wakiwa na yeye, sijui anatafuta kazi akiwa kazi au kwa huwa haulipi sijui.
Wewe pigia bibi yako haraka. Yeye ndiye ametuweka hapa.
Hello?
Hello.
Yes.
Mama Raymond.
Yes.
Uko?
Tuko huku hosi hata ndo tunamaliziwa.
Ati OC?
Mm.
Na huku niambia unaenda OC.
Ilikuwa urgent.
Unatakana hapa nyumbani saa hii.
Kai, tuko almost kumaliziwa.
Mwambie harakishe, mwambie harakishe basi.
Mkimaliza mkuje, lakini mnaweza chukua nduthi ndio muharakishe ama Uber.
Mwambie wachukue Uber.
Juu tena watu wa media washaletwa tena. Story kila siku watu wa media. Baba Brenda naelewa wako huku already.
Guy, ati wamerudi tena?
Baba Brenda nimempata leo, lakini pia ashaungana na watu wa media. Leo wako na watu wa media huku.
Guy, ni sawa basi. Kuna nini? Wanasema nini?
Si mambo ya kawaida tu kuharibu, hakuna siku mambo itakalika hapa na amani. Lakini wewe kuja tujue ni nini.
Mimi hata sijui. Mambo naambiwa, tunajaribu kusolve maneno lakini hakuna kitu inasolviwa.
Hebu ngoja tumalize juu tuko almost alafu tukuje.
Sasa mkimaliza uchukue Uber ama Nduthi ndio uharakishe.
Sawa.
Haya.
Kai Brenda ta imagine andũ a media nĩmacokire gũkũ.
Ana imagine nini, wana imagine nini, si yeye aliwaleta hapa. One thing I have realized, hawa watu ni vitu.
Wewe uko na familia, unajua gharama ya kuwa na familia wewe?
Sasa mimi nimefanya nini Baba Brenda? I'm here to
Unajua gharama ya kuwa na familia? Ili nilee mtoto afike university, unajua ni gharama gani hiyo?
Ukiona mtu wa media ametulia, sijui kama bosi yangu nashika vizuri. Baba Brenda, nataka uelewe vizuri.
Leo nataka kujua ukweli.
Unajua mimi nataka uelewe vizuri. Mama Brenda amesema anataka kuondoka hapa atafute kazi, ni ukweli? Niko na kuna possibility anapewa kazi na watu wa media.
Huyu
Anataka kwenda kufanyia Eastern TV, anataka kwenda kufanyia Eastern TV.
ndiye anakupea kazi.
Unajua hata bangi
Ni
Mama Brenda.
uvuta.
ukweli.
Unajua huyo hata bangi uvuta.
Huyu unataka kupea kazi na huyu?
Navutanga bangi, mama, mimi nikivuta bangi mama. Ati mimi navuta bangi mama.
Kasi bangi unavuta, my friend, wewe ni mwenda wazimu.
Mama, mimi nikivuta bangi.
Wewe ni mwenda wazimu.
Nyamaza. Nyamaza. Huyu anakupea kazi.
Mwenye alikuwa anapea kazi ni bibi ya huyu. Ni alikuwa anatafuta kazi.
Mi itabidi.
Anatafuta kazi kama anafanya.
Nimesema ukae chini.
Unaona anajishuku huyu mtu wa media na mama
Kaa chini.
Nyamaza.
kuna mambo inaendelea kati ya mama Brenda na mtu wa media. Ukianza kuguza tu mtu wa media anataka kwenda. Ukianza kuguza mtu wa media anataka kwenda.
Unajua nimekuitisha license yako hujanipatia.
Ni ukweli.
We are YouTubers. We do YouTube content creation.
Ofisi yenu iko wapi?
Iko Nairobi.
Huyu ni yako na mimba ya Brenda. Au ni Brenda yako na mimba yako au ni mimba ni yako?
Iko Nairobi.
Mimba mmenizingizia. Ati niko na mimba.
Na wewe nataka uniambie ukweli. Kuna kitu imeiendelea between wewe na Brenda.
Huyu kazi madao ni mwenda wazimu.
Mimi penye nimefika lazima niwaambie ukweli.
Niambie ukweli.
Juu umeniita hapa niseme ukweli.
Nataka uniambie. Juu mimi nimekupea kazi hapa miaka umefanya kazi hapa miaka mingi. Kuna siku nimekunyima mshahara yako? Yuko siku umekosa mshahara?
Si ujibu, si una mdomo, si ujibu.
Nataka umwambie akiwa hapo, kuna uwaambie hapa kuna siku umekosa mshahara.
Okay. Lakini bosi yangu, hiyo mimba inasemekana si yangu.
Mshahara na mimba ziko wapi na wapi?
Si mama naongea, mimi sina ubaya. Kila siku kufanya maneno ishe, watu wa media wawache kuja huku. Acha niwaambie tu ukweli.
Nataka uniambie ukweli.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show